Kwa jina la Paulo. Tangu lini Paulo akawa masiha wenu?
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa anakiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtenga tangu tumboni mwa mama yake, akamwita kwa neema yake, akakutana uso kwa uso na Kristo Yesu mfufuka wakati akiwa njiani kuelekea Dameski, akienda kuwadhulumu wa Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaelezea kwa kina na mapana wito wa Sauli, jinsi alivyoitwa na Kristo Yesu akamwongokea Mwenyezi Mungu toka katika utumwa wa mwili na upofu wake, akabahatika kuona mwanga wa kweli wa Kristo Yesu mfufuka, akawa kweli ni chombo kiteule cha Mwenyezi Mungu ili kutangaza na kushuhudia jina la Mwenyezi Mungu kwa watu wa mataifa. Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa kila mwaka ifikapo tarehe 25 Januari, sanjari na kilele cha juma la kuombea umoja wa Wakristo. Baba Mtakatifu Francisco anasema mchakato wa majadiliano ya kiekumene kati ya makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo unafumbatwa katika uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma makini kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, kielelezo cha ushuhuda wa Injili ya Kristo inayotangazwa na kushuhudiwa na hatimaye kumwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu wa Mungu. Juma la 56 la kuombea umoja wa Kristo kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 25 Januari 2023 linaongozwa na kauli mbiu jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Wakristo wote wanawajibika kushiriki kikamilifu katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene ili kufikia umoja kamili na timilifu mintarafu fadhila za kimungu katika Biblia na liturujia, mahubiri ya neno la Mungu na katekesi, utume wa waamini walei, mtindo wa maisha ya kitawa na maisha ya kiroho katika ndoa. Mambo yote haya ni muhimu katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Hakuna uekumene wa kweli pasi na toba na uongofu wa dhati, sadaka na upendo kwa jirani, na hatimaye ni fadhila ya unyenyekevu. Dhambi dhidi ya umoja wa Wakristo inaendelea kuwatafuna na kuwapekenya taratibu. Waamini wakumbuke kwamba kadiri watakavyojitahidi kuishi matakatifu kufuatana na tunu za kiinjili, ni kwa kadiri ile ile watahamasishwa na watatekeleza umoja wa Wakristo ikiwa kama wameungana na fumbo la Utatu Mtakatifu. Ushirikiano huu ujengeke katika sala, huku Wakristo wenyewe wakijitahidi kufahamiana, kufundisha kwa kuzingatia mchakato wa kiekumene, na kwamba majadiliano ya kiekumene hayana budi kumwilishwa katika medani mbalimbali za maisha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anawataka Wakristo kuwa ni vyombo na mashuhuda wa upendo wa kiinjili kati yao na kati ya watu wa mataifa, ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, alama yenye mvuto na mashiko kwa kanisa na jamii katika ujumla wake, na kama sehemu muhimu sana mapambano dhidi ya changamoto mambo leo. Wakristo, kama ilivyokuwa kwa nyakati za Mtakatifu Paulo, mwalimu na mtume wa mataifa, wanapaswa kujitahidi kuungana pamoja kwa mawazo na maneno, na kwamba umoja wa Kristo si mkakati wa kibinadamu, bali ni changamoto kutoka kwa Kristo Yesu mwenyewe anayewavuta wafuasi wake kuungana sanjari na kujiachilia mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutenda kadiri ya mapenzi yake yanayojikita katika upendo kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndiye kiini, sababu na kikolezo cha umoja miongoni mwa Wakristo. Utengano miongoni mwa Wakristo si jambo la kawaida, anasema Baba Mtakatifu Francisco, linahitaji kufanyiwa marekebisho ya kina, kwani utengano kati ya Wakristo na madhara makubwa katika fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, unahatarisha ushuhuda unaopaswa kutolewa na Wakristo duniani.
Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Kristo Yesu ndiye msingi wa kanisa na urithi wa Wakristo wote, lakini inasikitisha kuona kwamba bado Wakristo wenyewe wamegawanyika kinyume kabisa cha utashi wa Kristo Yesu, na utengano huu unaendelea kuwa ni kielelezo cha kashfa ya ushuhuda wa utangazaji wa Injili duniani. Baba Mtakatifu anawatia shime Wakristo kufanya hija pamoja na kutegemezana ili kujenga na kuimarisha umoja miongoni mwa Wakristo. Katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene, dhana ya halifa wa Mtakatifu Petro imejidhihirisha wazi, mwaliko wa kuendelea kufahamiana zaidi kwa ajili ya majadiliano ya kiekumene kwa kutambua utume wa halifa wa Mtakatifu Petro hata kwa siku za usoni. Changamoto na vikwazo vinavyoendelea kujitokeza katika majadiliano ya kiekumene ni mambo ambayo hayawezi kufichika, lakini kuna haja kwa Wakristo kupiga moyo konde na kuanza kujivika utashi wa Kristo kwa ajili ya umoja miongoni mwa Wakristo. Wawe tayari kuvuka vikwazo vyote vinavyosababisha utengano na hivyo kujivika nguvu ya upendo inayotolewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apolo, ni aibu mbele za Mungu. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu? Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha